Kwa majina naitwa Karen Swalehe. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nimetoka kwenye mafundisho ya ubatizo, nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakaa, mama akawa amenipigia simu akaniambia, Karen, ujiandae kwa ajili ya ibada ya kuja zoni. Nikamwambia sawa. Ikawa najiandaa, simu nimeweka kwenye jiko, nikaenda ndani nikawa najiandaa. Nilipomaliza kujiandaa, kwanza Jumapili ile iliyoisha nilitoa sadaka ya kufungua malango. Baba akatuombea akasema mpokee fedha. Ile natoka kujiandaa na kuja pale na sebuleni, kwenye simu yangu nakuta meseji ananiambia hongera kwa kuongeza salio kwenye Airtel Money. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Haijawahi kutokea kwenye maisha yangu yote, ndio mara yangu ya kwanza.
Uliingiziwa fedha milioni ngapi? Eh?
Ilikuwa 12,000.
Muujiza huo. Na uliingiziwa naye mjua?
Hapana, simjui.
Baada ya kutoa nini?
Na sadaka ya kufungua malango.
Na nilitamka mkapokee nini?
Fedha.
Ameenda kupokea nini? Wewe imani yako iko wapi? Hapa.
Waongeze imani. Hii madhabahu Mungu yupo. Yaani sawa, kuna watu wanaiongelea vibaya, lakini wewe puuzia. Mwambie waje. Wewe mtu ukimkuta anaongea vibaya, mwambie tena nikupeleke. Yaani maneno mengi anasema, lakini mimi sijawahi kusikiliza maneno ya mtu, kwa sababu Mungu kashanionyesha mahali hapa nilikuwepo hata kabla sijakuja, kwa sababu nilivyomwambia Mungu nionyeshe mahali sahihi, hakuwa mchoyo kwangu, alinionyesha. Kwa hiyo sijawahi kusikiliza maneno ya mtu yoyote. Naombeni wenzangu, watu, yani kuna wale watu wamewekwa tu kwa ajili ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo usisikilize maneno ya mtu. Wewe angalia Mungu kakutendea nini katika hii madhabahu.
Hallelujah. Hallelujah.
Naitwa Furaha Paulo. Napenda kutoa ushuhuda kwa yale Mungu aliyonitendea wiki iliyo kwa wiki hii. Ilikuwa jioni saa 12.
Saa 12
Nikapigiwa simu na mume wangu, ndio akanipigia simu akaniambia hivi, andaa mboga, kuna wageni wanakuja.
ukapigiwa simu na mume wako.
Na mimi nikamuuliza wageni gani? Akasema we andaa tu mboga, mimi kuna wageni wanakuja. Basi na mimi nikamwambia kwa kweli sina hela. Akawa amenikatia simu. Kweli ilipofika saa 1 nilikuwa naangalia movie.
Ndio.
Nikabidi nifanyaje, nitoke nje, kama roho iliniambia hebu toka nje. Nikatoka nje. Kweli nikamkuta mume wangu amesimama wapi? Mlangoni. Alikuwa na kimkoba fulani hivi.
Ndio.
Roho ingine inaniambia pokea, ingine inaniambia hapana.
Ndio.
Ingine inasema pokea, ingine hapana. Ingine akasema kuja tu nipokee. Nikapokea, nikamwambia karibu, akaniambia asante. Nikaiweka pale mezani. Baada ya hapo nikanyamaza. Baadaye akaniambiaje, kesho yake akaniambia hivi, kuna zawadi nimekuletea. Zawadi eh. Kweli nikaangalia nikakuta zawadi.
Zawadi ya nini?
Zawadi hiyo niliyokutana nayo kweli toka nipo na mume wangu hajawahi kuniletea zawadi yoyote tofauti na zingine nilizoletewa.
Jamani, wa mama wanapenda zawadi. Kwanza nitaja.
Aliniletea pea moja ya kitenge na kanga.
Jamani, akafurahi.
Hiyo kanga imeandikwa hivi,
Ngoja. Hiyo kanga imeandikwaje?
hiyo kanga moja hapo imeandikwa hivi, utukufu wa Mungu ni wa milele.
Hey! Sema hey! Mwanangu ametoka.
Nashona nguo, nikamwambia ngoja nikupeleke, na kweli nikampeleka yule fundi akanipimisha kile kitenge, akaniambia kitenge kimoja kishone. Baada ya hapo ndo akanipimisha
Huo ni moto madhabahu ya Shekinah unaleta wanaume.
akamwambia hivi, fundi, nipe namba yako nitakutumia hela ya kunanilii hivi vitenge. Baadaye ya hapo na kweli.
Kesho yake jana alinipigia simu akaniambia hivi, tayari nimeshamtumia fundi hela.
Huyo mwanaume tunamkamata asitoke tena kwa jina la Yesu. Mahaba aliyoyaanza nayo asiyaache.
Pili, nakumbuka baba alinitabiria, ilikuwa mwezi wa 9, nilisahau samahani. Ilikuwa mwezi wa 9 ukanitabiria ukasema mwezi wa 10 natamka mwezi wa 10 mume wako atakuja, na kweli alikuja akanilipia na kodi ya nyumba na hiyo zawadi.
Ndio ukajisema huyo ni Yesu.
Hii wiki ile iliyopita nilikuwa nimo ndani, yani nasikia hii mbavu inauma kama mtu ananikatakata na wembe.
Ndio.
Nikasema nini hichi kinaniuma kama mtu ananikatakata wembe? Basi nikachukua yale mafuta ya upako nikapaka huko. Kesho yake nilipoamka vilitokea vimstari viwili kama vya, yani vimstari Kama chale, yani viwili hivi vile, yani kama ni mstari.
Kama chale. Ndio.
Ikawa vimetokea ile hali ikapungua mpaka
Ikaisha na isirudi tena katika jina la Yesu aliye hai. Ndio kajisema fire ya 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 ya. Kwa hiyo mume wako yupo.
Waliopita haya madhabahu. Mimi mwenyewe nimesali na makanisa, lakini ili kanisa kwa kweli nimeamini Mungu yupo na Mungu kweli anatenda katika haya madhabahu ya Shekinah. Kwa kweli nilikuwa napitia changamoto nyingi, lakini katika haya madhabahu nakumbuka kuna siku alisema hivi, hamtakufa njaa yoyote anayopitia shida, na kweli nilikuwa nakosa hela, lakini nashangaa napata tu hela. Kuna siku moja nienda kumwomba mtu 5,000, akaniambia 5,000 tu, lakini akaniambia chukua tu 10,000 nimekupa. Kwa kweli nimeamini haya madhabahu, kupitia haya madhabahu ya Shekinah Mungu yupo hapa.
Haleluya, mpe makofi Mungu aliyoko. Manake nyuma kule ulikuwa unapitia njaa. Ulikuwa hauli, mnalala njaa. Baada ya kuja tu hapa.
Baada ya kuja hapa, yani siku hizi hata silali sana njaa.
Na wewe hautalala njaa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hautalala njaa kwa jina la Yesu aliye hai. Luka akisema hey!
Hiyo kamba imeandikwa
Ngoja. Hiyo kama imeandikwaje?
Hiyo kamba yako imeandikwa hivi, utukufu wa Mungu ni wa milele.
Hey! Sema hey!